Oh yes. Tunakutana tena ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa, channel ya Mod TZ. Kama ni bado hujasubscribe hapo chini, unaweza kusubscribe ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Leo tunakwenda kutazama maingizo mapya ya wachezaji wa kigeni ambao msimu wao wa kwanza kukipiga katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tunaangalia kwamba wanastahili kuzichukua hizi nafasi au la. Tunaanza na Brazil, Gerson Fraga Vieira. Huyu ni Mbrazili ambayo kaja kama kiungo mkabaji, ambao kiungo mkabaji tunakumbuka msimu uliopita alikuwa James Kotei. Kwa hiyo Gerson Fraga Vieira amechukua namba ya James Kotei. Kwa uwezo wa Gerson Fraga Vieira hizi mechi za ligi kuu tumeuona. Kwa hiyo tukifananisha na James Kotei, bwana Side Boy unasemaje?
Bado James Kotei ana vitu vingi sana ambavyo vitakuwa abaki navyo Msimbazi. Ya, mimi nampa zaidi credit James Kotei. Angetakiwa kuwepo Simba Sport Club.
Na ukiangalia Gerson Fraga Vieira ni kiungo kweli, lakini si tumezoea viungo kidogo akae na mpira. Hata yani akae kidogo na mpira, lakini Gerson Fraga vile ni kama anaogopa yani. Kama anaogopa lawama yani. Yani kama mchezaji fulani ambaye anaogopa lawama yani, akae na mpira hata dakika, yani hata sekunde ngapi. Ukija anatoa, ukija anatoa. Ni kweli ni anaharibu mipango ya timu pinzani, lakini tunaona kabisa ule kama achezi kama kiungo kweli.
Unajua mpira wa kisasa kwa wa kisasa ni kweli unaweza usikae na mpira, lakini kwa movement gani?
Ndio.
Kwa movement ambayo unaweza kusema kwamba nachukua mpira naenda nakimbilia kwenye nafasi. Ukimbilia kwenye nafasi unawagawa sasa wa pinzani, opponent wako yule.
Ndio.
Unamgawa sasa aweze kuangalia marking ya huku na kule. Hapo sasa wewe kinachotegemea pasi kukifanya ni pasi yako ile ambayo utatoa pasi. Unajua Dizo, kama nikwambia kwa mpira wa sasa hivi unaweza kuamini kwamba watu wanaweza kupiga pasi mbili tu watu kama washafunga goli.
Ndio. Wamekufunga. Na inachotakiwa, wajua unaweza ukae na mpira.
Na
Wajua ukikaa na mpira hata dakika ngapi, wajua utaangalia wapi nipeleke hii pasi.
Naam.
Lakini mpira tu ukija dakika mbili umetoa tu.
Umetoa.
Umetoa.
Kwa hiyo
Yaani utatoa pasi bila, yani haitakuwa na faida hiyo pasi yako.
bila yani pasi itoke mguuni mwako au ihame space.
Haitakuwa na faida. We
Itakuwa tunahamisha mpira kwa space.
ndio
Kwa kwenda kwenye space nyingine lakini yenye faida.
yenye faida na timu.
Sio tu kwamba mpira nimekuja pale nimeutoa kwangu.
Nimeutoa yani haipo.
Bado.
Kwa hiyo
Sasa vitu ambavyo James Kotei alikuwa navyo, alikuwa anakana mpira na anahamisha mpira kwenye position ambayo sasa hii ni ya kujenga mashambulizi.
anahamisha, ndio. Na katika kukaba James Kotei alikuwa anakaba.
Naam, naam, naam.
Anakaba kweli. Kwa
James Kotei mimi naona yes angebaki.
hiyo tumeona Gerson Fraga Vieira hatujaona kipya kabisa, hakuna kipya.
Hakuna kipya. Naam, tuone mchezaji mwingine.
Twende mwingine, Tairone Santos da Silva. Huyu ni Mbrazili ambaye anacheza namba 5 hapa. Kwa hiyo namba 5 yake hapa tukimfananisha na Juuko Murshid Mganda huyu, tunaona kama Juuko Murshid tena bado alikuwa anastahili kubaki Simba.
Naam. Bado anastahili kubaki japo jamaa hana makosa mengi, hana makosa mengi.
Ndio. Hana makosa. Ndio.
Kwa sababu wabongo sisi tumezoea tumpe muda, ndio kauli zetu hizi, tumpe muda.
Tumpe muda, ndio.
Tumpe muda. Lakini naona mimi hakuna ambacho labda atakiofa zaidi hapo alipofikia.
Tushamuona mechi ngapi hivi? Yaani kwa hiyo uwezo na uwezo ndio umeishia pale.
Hakuna cha zaidi. Kwa sababu Juuko alikuwa bado na anaweza kwa movement, lakini yule ni mzito kwenye movement.
Na Juuko kwanza. Juuko kuna game tough yani unakuta game tough Juuko anaziweza yani.
Ndio, ndio.
Kumwambia kana mchezaji fulani Juuko anacheza game tough yani.
Naam, naam.
Kwa hiyo huyu bado tunaona kama uwezo umeishia pale pale.
Bado, bado. Twende kwa mchezaji mwingine.
Mchezaji mwingine tunakuja Deo Kanda.
Deo Kanda.
Ndio.
Deo Kanda alichukua kama nafasi ya Emmanuel Okwi.
Emmanuel Okwi namba 7, Emmanuel Okwi, kwa hiyo kachukua ile nafasi.
Sasa Deo Kanda mimi naweza kusema kwamba ni mzoefu.
Ndio.
Lakini yeye hajawa na kikubwa sana cha kusema kwamba na anaenda kumzidi Okwi.
Ndio.
Lakini kwa kuwa Okwi yeye aliondoka kwa sababu ambazo wengi walikuwa wanajua.
Ndio.
Kwa hiyo Deo Kanda mimi naweza kusema kwamba amechukua ile nafasi walau kidogo inaweza kuipa nini faida Simba.
Ndio. Ndio. Na Deo Kanda ni mzoefu kweli.
Ni mzoefu na anaweza kufanya vitu na bado yeye sasa huyu sasa ndo kusemaje, huyu unaweza ukasema kuna muda naweza nikatoa sub ikaenda kuleta mafanikio.
Mabadiliko kabisa.
Yanaweza kusema kuleta mafanikio. Lakini mimi ukimuingiza Mlipili na huyu Tairone naona vitu ni vile vile, tuna tena Mlipili anaweza kuwa vizuri zaidi.
Kwa hiyo Deo Kanda kidogo anastahili.
Ana style.
Anastahili.
Ana style kwa kubaki.
Twende mwingine, Kahata.
Francis Kahata.
Francis Kahata.
Kahata yeye tunajua uwezo wake Kahata. Ni kweli Kahata ni mtu ambaye kusema ni muda tutafika atacheza.
Kahata uwezo wake.
Unajua ukihama timu moja kwenda nyingine kuna namna ambavyo unaweza kwa mazingira kwanza wewe ya kuzoea, wewe mazingira ya kuzoea na wewe uzoee pia mazingira.
Sometimes ndio.
Japo Tanzania na Kenya sio mbali, lakini kwenye timu Ni mfumo ambao kwa kweli lazima ujengeke.
Sio mbali. Hadi uje uzoe mfumo wa timu inahitaji muda kidogo.
Kiukweli, lakini mchezaji ambaye tunamfahamu ni mzuri, na hivi tena akiendelea kucheza kama hivi atarudi Kahata ambaye tulikuwa anafanyaje?
Ndio. Na kidogo tunaona sasa hivi anakopi mfumo wa Simba. Unaona kabisa kama mechi iliyopita na Azam amesababisha madhara makubwa yani.
Ndio, naweza akawa Kahata yule ambaye tunamfahamu hata sasa akiwa Gor.
Ndio.
Naam.
Twende mchezaji mwingine Sharaf Aldin Shiboub.
Shiboub kwa kumuondoa Niyonzima nasema kwamba hilo ni chaguo sahihi kabisa.
Ndio.
Kila mtu kaona ni daktari wa mpira huyu jamaa, anazunguka, anafunga.
Wengi walibeza sana Niyonzima anaondoka na ana uwezo mkubwa, lakini Sharaf Aldin Shiboub ameziba zile kelele, amezima kabisa zile kelele za mashabiki.
Unaona, lakini kwa Yani wale watu tunaweza kusema kwamba hapo ni kuchagua, yani unaweza kuchagua asali na sukari.
Ndio.
Yani Simba ndio kifanya pa asali na sukari, yote vitamu. Vyote vitamu. Ila kwa kuwa sababu ya sukari umekaa nayo muda mrefu naitumia, unaona leo ulifanyaje ujaribu asali.
Kwa hiyo Shiboub kidogo
Kwa hiyo Shiboub ni Haruna ni mtu mtamu sana, anaweza, anapunguza na ana vitu kusema vizuri kama mpira, hata kama mnalinda matokeo ni mtu mzuri.
ndio.
Shiboub naye vile vile anazunguka na mpira, anafunga.
Na anazunguka na Shiboub ana faida nyingine katika ukabaji.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba katika uchaguzi wa Shiboub na Haruna ni sukari na asali, ni vyote sawa.
Kidogo Shiboub anakaba. Ndio. Na Haruna ndio.
Yaani ni fresh kabisa.
Ndio, lakini Shiboub mimi naona kama amezidi kidogo.
Shiboub naweza nikamuongezea katika nikisema labda unagawa labda katika 1 mpaka 9 unampa ngapi Shiboub? Mimi Shiboub naweza nikampa 7 na Haruna naweza nikampa 5. 5.
Kwa hiyo hapa Simba kidogo wamepata.
Naam, naam.
Wamepata, sio kidogo, wamepata hapa.
Naam.
Twende mchezaji wa mwisho ni Wilker Henrique da Silva. Huyu ni mshambuliaji ambaye ni Mbrazil tena huyu. Wa Brazil ni watatu. Kwa hiyo huyu hapa kaja kama ni mshambuliaji, striker.
Striker.
Na hatujamuona katika michezo, alikuwa majeruhi, lakini ameanza katika michezo ya kirafiki dhidi ya Bandari ya Kenya, lakini Bandari ya Kenya aliingia dakika kama za 80 huko kwenda mbele, hajapata muda.
Ndio, ndio.
Lakini kuna ile na Mashujaa ile alipata muda kabisa, lakini hajamaliza akatolewa.
Naam. Mimi hizo naweza kusema kwamba huyu hana dalili nzuri kwa Simba Sport Club.
Ndio.
Hana dalili nzuri.
Ndio. Ana dalili nzuri.
Yaani hata kusema kwamba zile za wabongo wanasema tumpe muda.
Tumpe muda.
Tumpe muda. Mtampa hata muda, hata mpe muda. Yaani yule sidhani mimi kabisa.
Wewe umemkataa kabisa.
Mimi sidhani kabisa. Hanishawishi japo nikimwangalia, lakini naweza kusema labda kwa mpira wa hapa anaweza body iko vizuri, anaweza kung'aa kitu kingi, lakini bado mimi yani kwa sasa hivi naweza kusema kwamba maneno yatanihukumu, labda sema ni uwe na faida kutunza maneno.
Body physical ile body yake unaiona ile.
Mimi nasema pale hamna chochote. Kwa mimi kwa Wilker kwa sasa naweza kusema hana dalili nzuri.
Lakini mimi nasema tumpe muda. Huyu striker mimi nitampa muda.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo tunaweza ukaishia hapo, na mtazamaji naye unaweza ukatoa komenti zako hapo chini.
Naam. Tia comment yako, tia ushauri wako.
Hawa wachezaji sita, je, wanastahili kuzichukua hizi namba?
Ndio, ndio, ndio.
Utapiga comment hapo chini.
Naam.
Kwa leo tunaishia hapo. Ulikuwa nami Modizo.
Side Boy Back Vocal.
Tunasema.
Bye bye.